Usiogope Mmalekani.
Ah. Peo, umefikaje hapa? Manake mlango nilikuwa nimefunga, alafu isitoshe ufunguo ninao mimi mwenyewe binafsi. Sasa unanishangaza. Umeingiaje huko?
Mimi ni nafsi ambayo inaishi. Na pia nimeshakufa tokea zamani sana.
Ah. Kwa hiyo ina maana wewe ni mzimu?
Mmalekani, nakuomba usiniogope. Kwa sababu wewe ndio mtu pekee ambaye unaweza kuniona. Na wewe ndio mtu pekee unaweza kuniona nikiwa kwenye majonzi. Na wewe ndio mtu pekee ambaye unaweza kunipa faraja ndani ya moyo wangu. Wewe ndio mtu ambaye ulikuwa na ujasiri wa kunipata na kuniambia kwamba utanipa furaha ndani ya moyo wangu. Kwa hiyo nimekaa nimefikiria sana juu ya hili. Nimekuja kukupa jibu lako. Nimekubali.
Wewe umeanza kuchanganyikiwa nini? Mimi mbona sioni chochote pale?
Yaani kumbe ndo una uoni chochote yule. Kwa hiyo Peo, ina maana wewe ni mzimu yani? Yaani ni ushakufa, si ndio? Mimi hapana, sitaki tena. Sasa nitawezaje kuishi na mtu kama wewe? Mtu umeshakufa, yaani marehemu. Sasa bora ungeenda kwa yule rafiki yangu ambaye mwenye kigugumizi. Eh?
Nakupenda wewe na nitaishi na wewe. Na kuanzia sasa hivi upo ndani ya moyo wangu.
Mdogo wangu, yaani unajua toka umekuja hapa sijakuuliza chochote. Nataka kujua kwamba mimi shemeji yangu mimi ninavyomjua amewezaje kukufukuza? Kwa sababu ninavyojua mimi, yani shemeji yangu anakupenda sana, anakupenda mno. Na sio mtu wa kufikiria kufanya kitu kama hicho. Naomba uniambie ukweli, kitu gani kinaendelea?
Sio kwamba nimemkosea, lakini kuna visababu vidogo tu ambavyo vimepelekea mpaka sasa hivi kuja hapa nyumbani. Na unamjua mume wangu kwamba anasafiri na malori. Kwa mwezi anarudi mara moja au mara mbili. Imagine ingekuwa ni wewe dada yangu, ingekuwaje? Yaani ananiacha miezi yote hiyo, anarudi mara moja mara mbili. Sasa mimi nafanya dada?
Yaani unajua unanichanganya sana mdogo wangu. Mara mume wako dereva maroli anakuja mara mbili kwa mwezi, mara nini? Yaani sikuelewi. Yaani sielewi unachokiongea. Hivi kweli hauna kosa lolote ulilolifanya mdogo wangu? Kwa sababu nakujua vizuri na wewe sio chini, yani umechangamka. Na umechangamka haswa, usije ukawa umeakoroga huko, alafu unakuja kunishtakia kusema kwamba labda shemeji kakufukuza bila sababu. Mimi ni dada yako, bora tu niambie ukweli. Kwa sababu yani kwa shemeji ninavyomjua ni hawezi kuchukua maamuzi tu haraka haraka hivyo.
Dada, sina kosa lolote nililolifanya. Niamini mimi mdogo wako.
Huwezi kumwamini mtu wa nje ambaye amekuja kwenye familia yetu, amekuja kunioa mimi ukamwamini. Niamini mimi damu yako.
Sawa mdogo wangu, wewe ni damu yangu, mimi siwezi nikakutupa. Hasa kama ni kweli hujafanya kosa lolote, tutajua huko huko. Twende mimi na wewe, mguu wako mguu wangu, ili nikajue tatizo ni nini. Sawa mama? Ah, twende zetu.
We binti, alafu wewe si mwanafunzi, kwa nini unajihusisha na masuala ya mapenzi? Nimeshakuona mara kadhaa na kijana wangu. Unataka umtafutie matatizo kijana wangu? Unataka afungwe miaka 30 jela?
Hapana mama, mimi mbona sitembei na mwanao?
Hapana, nimeshakushuhudia mara kibao unatoka na mwanangu. Ukirudia nikikuona una mahusiano na mtoto wangu, nitakufanya kitu kibaya.
Wewe ishia hapa. Tena ishia hapa. Unakwenda? Sina kuuliza wewe. Hivi siku ya mwisho nilikwambia nini? Si nilikwambia sikutaki hapa nyumbani. Umalaya ulionifanyia umetosha.
Shem, kwani kuna tatizo gani? Mbona mnanichanganya?
Shemeji, kutoka kwako kote kule mpaka kufika hapa nyumbani kwangu, haujui kusema kuna nini?
Yaani mnanichanganya.
Wewe hujamwambia dadako? Wewe nilikwambia wewe. Kwa nini unashindwa kunielewa wewe? Shemeji, huyu ana nia mbaya na mimi. Umekuja kunimalizia, si ndivyo? Eh? Umekuja kuniua. Umekuja kuniua.
Hebu subiri Shemu. Naomba unisikilize. Tuliza hasira. Tukae tuongee, mniambie kitu gani kinaendelea, kwa sababu hapa nilipo mnanivuruga tu. Kwa hiyo nakuomba kama shemeji yako ukae chini unielezee kitu gani kinaendelea ili tujue tunatatuaje. Kwa sababu hapa nilipo mnanivuruga kwa kweli, mnanichanganya kabisa akili zangu. Sielewi kinachoendelea hapa.
Shemeji, kwa heshima yako wewe nitakuruhusu japo kwa dakika 2 tu. Sijakwambia wewe mshenzi. Hujamwambia dadako eh? Okay. Karibu.
Oh, wow.
Vipi, uko poa?
Niko poa sana.
Jamani, samahani nimechelewa.
Wala
Unajua tena foleni.
Wala usijali. Yaani ungechelewa kidogo tu, yaani mjomba angekuja, kwa sababu mjomba ndo midaka ya kutoka kazini. Yaani bora aje wakati huo sisi tupo ndani. Yaani leo Leo.
Wewe tena. Tutoke basi.
Yaani mwenda kule.
Tina, hivi ndio pumbavu gani uliofanya?
Mungu amekubariki, umepata mwanaume mwenye maisha mazuri, anayekupenda, anayekujali. Hebu tazama maisha yetu sisi pale tunaoishi. Umepata mwanaume anayekustiri, unapata kila kitu. Umekosa nini kwani wewe? Mungu wangu. Hivi unajua ulichokifanya wewe? Mwanamke mjinga na mpumbavu kubomoa nyumba yake kwa mikono yake yeye mwenyewe. Na ndio unachokifanya wewe mdogo wangu. Yaani kwa kweli yani umenizalilisha sana. Yaani umenizalilisha sana mdogo wangu. Mungu wangu.
Shemeji.
Kweli?
Shemeji.
Wewe ndio kunifanyia hivyo? Ni aibu gani hii? Hivi unajua ulichokifanya ni aibu kubwa sana, na umenizalilisha vya kutosha. Yaani umetoa nyumbani mkuku mkuku kuja huku, kumbe wewe ndio mpumbavu. Na kwa nini kuniambia mapema?
Wewe. Si umwambie? Sinaongea na wewe. Shemeji. Tusifike sehemu nyingi sana. Tusizunguke. Ndugu wako mshenzi. Tena mpumbavu haswa. Naomba nikwambie kitu kimoja. Ndugu wako muuni. Anataka kuniua mimi huyu. Hivi shemeji, ashumu mume wako wewe ukawa upo, mume wako mumwache nyumbani na ukarudi pasipokuwa na taarifa, ukamkuta mke wako, yaani ukamkuta mume wako akiwa na mwanamke ndani, unaweza ukasema nini au ukafanya nini?
Samahani sana dada yangu. Haikuwa rahisi kama unavyojua wewe kwamba kukwambia ukweli, lakini ndivyo ambavyo kama alivyokueleza shemeji yako. Nisamehe sana mdogo wako, lakini narudi tena pia kwako mume wangu. Nisamehe sana mume wangu, nisamehe sana mume wangu. Sitarudia tena kufanya hicho kitendo, na kuahidi mbele ya dada yangu sitarudia tena. Lakini mume wangu, kipindi naanza mahusiano na wewe ulikuwa unanifurahisha sana. Nilikuwa sikai kwa wiki tendo la ndoa tunafanya, lakini kwa sasa hivi hata miezi 6 inapita sifanyi tendo la ndoa na wewe. Unasafiri mara kwa mara, hata mimi nahisia pia, ndio maana najikuta natoka nje. Naomba unisamehe mume wangu, please.
Ila shem, hivi unajua naona makosa sana. Wewe unakaaje mbali na mke wako kipindi chote hicho shemeji yangu? Mwanamke akitoka kwao anamfuata mwanaume sio kwa ajili ya kula, sio kwa ajili ya mavazi. Kuna vitu vinavyounganisha watu wawili.
Sweetheart, mbona kama uko sawa? Una shida gani?
Si unajua kuishi katika nyumba za watu hususani wazazi, alafu kiangalia na umri wangu inanichanganya sana Fatuma.
Unaona, mimi kila siku nakwambia upange, wewe hutaki.
Lakini Fatuma, muda bado. Unajua kuna vitu ambavyo vilikuwa vinanichanganya sana ambavyo vimenifanya mpaka niweze kujisahau, lakini mpaka sasa hivi naanza kuona umuhimu wake. Lakini na pia mjomba alishaniambia, yaani siingize mwanamke aina yote katika nyumba yake.
Kwa hiyo wewe una wanawake wengine zaidi yangu mimi, ndio maana yangu kukwambia hivyo, si ndio?
Hapana Fatuma. Yaani yaani ujue toka mjomba amenitunza mpaka hivi hajawahi kuona mwanamke yote ambaye nipo naye, lakini na sijawahi kumtambulisha. Na mimi pia nilikuwa nafikiria mwanamke wa kwanza kumtambulisha kwake ni wewe Fatuma, mpenzi wangu.
Kweli? Okay, anyway, tuachane na hayo. Unajua nini baby? Mimi mwenzako nimekumiss. Na kila siku unanipa tu kalenda, uje kesho, uje kesho. Mimi leo nataka tuchizi chizi tu.
Mbona kama muda bado alafu.
Ah, bana mimi sitaki. Mdabadili vipi? Mimi nataka.
Siko sawa.
Usijali shemeji yangu. Nishamsamehe.
Sawa, lakini sio hivyo.
Wow. Umejua kunifurahisha leo. Umenifanya nisahau kila kitu nilichokuwa nakifikiria kwenye akili yangu. Kumbe siku ilikuwa inanikwepa kwa sababu ya kitu kama hichi. Sikujua wewe ni fundi kiasi hichi. Kweli nimeenjoy sana.
Fatuma, kwa toka uzaliwe mpaka umefikia umri huu haujawahi kukutana na penzi tamu kama la kwangu?
Never. Sijai kupata raha kama niliyopata leo kwako.
Kwa hiyo inaonekana mimi namba moja kati ya wanaume zako wote ambao umekutana nao.
Sio namba moja tu, unafaa kuwa king wa penzi langu kwako.
Nimependa sana Fatuma. Unajua mimi naitwa Marekani. Babangu aliniita jina la program. Lakini vile vile katika vitu vyote ambavyo Mungu mimi alinipendelea, aliniumba katika mfumo ambao wa tofauti sana kuhusiana na jinsia ya kike. Alafu alinipa program ya kunipendelea niweze kupendwa sana na wanawake na kuweza kufurahisha sana wanawake, hususan mpenzi wangu.
Usubiri kwanza. Unamaanisha nini kusema wewe, yani kwa unataka kuniambia kuna mwanamke mwingine anayekusifia kama nilivyokusifia mimi?
No. Oh, come on. Sina, bali nimefurahishwa sana na wewe. Alafu ni mzuri kimaumbile mpenzi wangu. Unajua hivi, unajua ile nyimbo ambayo aliimba Harmonize?
Harmonize kaimba nyimbo nyingi. Nyimbo gani unaongelea wewe?
Nana sema tena inabana. Nana sema tena inabana.
Wow. Kwa si fundi kitandani tu kumbe unaimba. Mimi nilikuwa sijui.
Mimi ni program. Yaani kiukweli inabana mno. Manake nimekupa miuno mtelezo. Bado sijakupa miuno mgando.
Wow. Mbona kama mlango unagongwa? Kuna mgeni namtarajia leo?
Hapana. Kwani kuna sauti umesikia kule mlango unagongwa?
Huyu anagonga tena.
Ah! Itakuwa mjomba.
Mjomba? Sasa itakuwaje?
Si nilikwambia pale mjomba hataki niingize wanawake huko ndani.
Sasa unafanyaje?
Kweli mjomba. Ngoja niangalie. Ah, Latifa. Hivi wewe ushaanza kuwa mshirikina eh?
Mbona sikuelewi? Mimi tena nimekuwa mshirikina?
Wewe tulikuwa ndani kabisa tunajigijigi kabisa. Na tumefanya bao mbili. Ukasema la tatu tutaka tuendelee. Kwani una ngoja.
Una shida gani wewe? Mbona simuelewi?
Usiniogope.